Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, kama ilivyo ada, unakutana nami kwa mara nyingine tena katika kipindi chako maridhawa kabisa, kipindi pendwa, kipindi cha Street Dawa. Na hii leo bado tukisalia katika wilaya ya Kigamboni, na leo tumejaliwa kutembelea eneo la Tuangoma, na kama hapa unionavyo, hii ni njia ya kwenda stendi Tuangoma, na huku ukiwa unatokea Mbagala na sehemu nyingine, na huku ni kuelekea Kibada na sehemu zingine. Hewani ni Street Dawa kipindi, na swali letu la leo litasema, mtu atutajie nguzo ya tatu ya Uislamu, na jibu lake nguzo ya tatu ya Uislamu ni zaka. Ya kwanza ikiwa ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya pili ikiwa ni iqamatu sala, kusimamisha swala, na ya tatu ni itau zaka. Tunachotaka ni mtu atutajie nguzo ya tatu ya Uislamu. Mimi na wewe tayari tushafahamu. Je, na wengine wanafahamu? Ungana nami mtangazaji wako Ismail Muhammad. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe, vipi?
Vipi hali?
Kama kawaida.
Bana, njoo kwanza uchukue lako. Udai bwana.
Ya.
Shehe, asalamu alaikum.
Alaikum salam salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Bana, huu mimi nataka kuongea naye hapa.
Ndio.
Lakini nasema ngoja nichukue hela yake, nikamwambia sio na wasiwasi, wewe bado upo.
Ndio.
Wanaenda. Sasa nataka nimuulize swali hapa na wewe utakuwepo. Hewani ni Street Dawa kipindi. Unauliza swali, ukipata unapewa zawadi ya fedha bana. Sawa.
Ndio.
Ukikosa bana upigwi na hela yako utapewa.
Ndio.
Sasa swali letu linasema, tutajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Nguzo ya tatu ya Uislamu. Kufanya ibada.
Kufanya ibada. Sheikh wetu anatuambia kwamba nguzo ya tatu ya Uislamu ni kufanya ibada. Una uhakika bana? Nimekuambia kuna noti.
Ndio. Ndio.
Mwambie mtazamaji anakutazama kwamba nguzo ya tatu ni kufanya ibada.
Nguzo ya tatu ni kufanya ibada katika Uislamu. Nguzo ya tatu ni kufanya ibada katika Uislamu.
Sasa sikiliza. Swali letu linasema hivi, tutajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Shahada la ilaha.
Shahadatu an la ilaha. Bana jojo. Wewe umesema nini?
Kuswali.
Kwa mambo na kigeugeu bana.
Kufanya ibada, kufanya ibada.
Wewe umesema nini?
Shahada la ilaha.
Sasa sogeni hapa nunua. Bana nyote mmekosa.
Ndio.
Nguzo ya tatu, ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, kusimamisha swala, ya tatu ni zaka, kutoa zaka.
Ya pili, ya tatu ibada.
Bana umefahamu?
Ya, nimefahamu, nimefahamu.
Sasa mbona unaogopa ogopa?
Siogopi, niogope vipi? Siogopi.
Unamwambia nini kijana anakutazama nyumbani?
Tunawaambia wote bwana tufanye ibada bwana, turudi kwa Mungu wetu vijana wote.
Haya bana, asante. Bado tukiwa maeneo haya ya Tuangoma, na tuko na wakazi. Bana, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Bwana, mimi naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Oscar Msao kutokea Tuangoma.
Tuangoma. Bana Oscar. Wewe ni biashara gani unajishughulisha?
Mimi najihusisha na kuuza duka pamoja na mirunda.
Bana wewe una swali unaenda msikitini?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, lakini mimi nataka nikuulize swali bana. Wewe unakaa na Uislamu lazima utakuwa unajua bana.
Mnasikia na Waislamu.
Acha kuogopa. Kwa nini nikuulize swali gani unataka?
Swali ukiniuliza swali nikiliweza nalijibu.
Basi mimi nakupa swali la upendeleo.
Uliza.
Sawa. Yesu wewe unamjua?
Yesu namjua.
Waislamu wanamhitaji
Kwa Waislamu kwa upande wenu nyinyi mnamuita Nabii Isa.
kabisa. Sasa nataka nikuulize swali linalotoka kwake yule, nikuulize.
Kutoka kwa nani huyo Yesu? Uliza.
Nitaje jina babake.
Jina babake. Yule kwa kweli yani kwamba
Sasa maana nipe maelezo bwana.
yule pale jina babake Yusuf, nani nabii nani Yusufu nani kama sikosei kwa Yusufu.
Kama uko seta kwa Yusufu.
Yusufu.
Aza una uhakika bwana?
Na uhakika.
Haya bwana, endelea kuangalia Kishki TV sawa?
Asante. Mpenzi mtazamaji, baada ya kusikia kwamba tunapata vitu ladha tofauti tofauti. Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea. Na Allah ametujalia tumekutana na Sheikh. Sheikh, mbona unaangalia kimtego mtego? Asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah kheri.
Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Khairi.
Naitwa Ismail Muhammad kutoka Kishki TV. Sijui Sheikh wangu unaitwa nani?
Bakari Ahmad Sakalani.
Sheikh hapo.
Mimi naitwa Khalidi Idi Saidi.
Nye sogea pale. Mnatazamwa live kupitia Kishki TV. Hewani kipindi ni Street Dawa. Unaulizwa maswali, ukipata unapata zawadi, lakini ukikosa shekhe siondoki na kanzu yako wala sikupigi. Sasa mwanza kunikimbia shekhe.
Sikukimbishe wangu
Unakaa vizuri?
Nakaa vizuri.
Shekhe njoo basi. Shekhe mnanitoroka bana. Sasa naanza na huyu shekhe hapa. Swali letu bana linasema hivi. Wewe kwanza unaitwa Sheikh nani?
Khalidi.
Sheikh Khalid. Swali letu linasema hivi. Swali rahisi tu, swali lenye maji tu, kama la kupeana tu. Nitajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Nguzo ya tatu ya Uislamu.
Chukua mkono wako, fanya fanya hivi kichwa. Itakuja, fanya bana. Chukua mkono bana. Kuna kichwa. Kuna kichwa. Kuna maalumati anakuja. Kuna tena kichwa Sheikh. Kuna kichwa chako Sheikh. Papasa papasa ubongo. Basi wewe endelea kupapasa, acha ni huku shekhe ili Google bahari. Vitu hapa vipo.
Vitu hakuna, naam.
Nguzo ya tatu ya Uislamu inaitwaje?
Nguzo ya tatu ya Uislamu ni ikhraju zaka.
Ikhraju zaka, yani kwa maana Kutoa Takbir.
Zaka. zaka. Allahu akbar.
Njoo njoo bana. Huyu shekhe amesema nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Kapata au kakosa?
Kapata.
Kwa baada ya kukuna kuna kichwa ndo vitu vimekuja.
Kapata hiyo.
Shekhe, kama nilivyosema kwamba sisi bana Kishki TV hatuna maneno mengi. Tumesema ukipata unapata zawadi, ukikosa mimi naondoka na balagashia. Lakini kwa kuwa umepata, mimi nilikwambia zawadi nini?
Zawadi hujanitajia.
Sasa zawadi yenyewe bana shekhe, Allah amejalia zawadi yenyewe ni mimi kutewe vibao.
Hiyo sio zawadi, hiyo itakuwa adhabu sasa.
Basi inshallah acha nikupe zawadi yako bana shekhe. So fa sabrun jamil shekhe, mbona una haraka?
Elewa, faswabilun jamil.
Haya, chukua hiyo shekhe. Soma kwanza hapo imeandikwaje?
Hii imeandikwa Nuru ya Dini Yako, Kishki TV.
Bana njoo ukushuhudie, njoo bana uwe shahidi. Fungua sasa tuone ndani kuna nini. Huyu bwana asije akasema oh, alipewa bahasha nini? Wewe ndio useme kinatoka nini.
5,000.
Angalia ndani labda kuna midolo.
Sidhani kama kuna chengine.
Sasa wewe jibu.
Imekamilika na shilingi 5,000 hii.
Kuna shilingi ngapi?
5,000.
Hiyo ndogo shekhe.
Si ndogo.
Ulikuwa unapita tu hapa hata mahesabu hayapo, uongo?
Kweli.
Mimi najua hapo natamani ungejibu wewe. Au uongo?
Kweli.
Ila vitu ndo vilikataa, sio? Au nikupe swali la upendeleo? Nikupe swali la upendeleo?
Sema.
Hujanijibu, nikupe swali la upendeleo.
Ndio.
Zawadi yake nitakupa mimi, najua itakuwa nini. Utajibu la upendeleo hilo. Swali uko tayari hilo? Siku nyingine. Mimi najua una hasira zawadi. Sasa shaka njoo. Unamwambiaje kijana anayekutazama akiwa nyumbani kuhusu umuhimu wa kusoma haya mambo ya dini?
Mimi nawashauri vijana wawe wanafuatilia masala ya dini. Na sio vijana tu, haswa ni kwa wazazi. Ndio wanatakiwa sana watilie mkazo vijana wao waweze kutambua dini yao ya Kiislamu.
Naam, shukran Sheikh. Njoo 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 bwana. Njoo bwana. Njoo. Salamu alaykum.
Salamu kwa.
Vipi hali?
Safi tu, kwema.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV.
Sawa sawa.
Basi sogea sasa huku mbele, unaona tope hapo. Haya haya. Haya. Kipindi hewani Street Dawa. Maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata bana unapata zawadi.
Unapata zawadi.
Unapata kulipa tele deni, si unadaiwa pale?
Ni kweli, ni kweli.
Lakini ukikosa hauruhusiwi kwenda kukopa, utapewa elimu ya bure, sawa?
Kabisa.
Swali letu la leo linasema hivi. Kwanza jina hujaniambia unaitwa nani?
Sheikh Muhammad.
Sheikh Muhammad.
Jina zito hilo.
Jina zito kabisa yani.
Ndio maana ulikuwa unanikimbia bwana.
Hapana, nilikuwa mimi naenda toilet mara moja.
Ulikuwa unaenda toilet. Wewe hatari wewe. Unanikimbia hapo si kichochoro hichi bwana.
Hapana, hapana shehe wangu.
Sasa haina tabu, haina tabu, tunamaliza sasa. Nitajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Da, ndugu yangu elimu hiyo sijapata bado.
Bana Sheikh Muhammad.
Shehe, kweli sijapata elimu hiyo bado.
Ila elimu zingine unazo? Kama ipi?
Yaani ndo kwanza naanza anza sasa hivi.
Unaanza alifu. Basi tusomee alifu mpaka hiyo. Basi anza hata wao.
Alif, B, T, Th, H, Jim.
Sasa bwana tetemeka bwana.
Hamna shehe wangu.
Unasikia joto? Unasikia joto?
Hapana.
Au unataka kwenda toilet?
Hamna, hamna, hamna.
Unataka kwenda chooni tena?
Nataka niende toilet.
Basi kimbia, kimbia bana. Kimbia bana, kimbia. Kama ulivyomsikia Sheikh wetu anakimbia, lakini hapa kuna mafundi bana. Ukitaka pikipiki yako iwe vizuri. Salamu alaykum. Naitwa Ismail Mohamed. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Abdul Kasim, shehe wangu.
Abdul Kasim. Nataka twende huko kidogo nioneshe hata spana spana, twende bana. Na Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam pia shehe.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Rizwan Hussein.
Rizwan Hussein. Njoo njoo bana, mbona unakimbia? Kipindi hewani ni Street Dawa.
Naam.
Unaulizwa maswali, ukipata bana unapata hela, fedha. Ukikosa naondoka na kifaa.
Sawa sawa.
Sawa bana?
Sawa.
Swali letu la leo linasema tutajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Naam. Subhanallah.
Subiri basi, ni huyu, mbona una haraka? Tulia kwanza. Utaenda kugugo, sio tulia hapa.
Kutoa zaka. Kutoa zaka.
Kutoa zaka.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Huyu bwana akasema kutoa zaka, wewe unasemaje?
Hiyo hiyo tu.
Eti hiyo hiyo.
Kutoa zaka.
Ula, lakini kakuwahi. Takbir.
Allahu Akbar.
Bana wewe umepata. Umefanyaje?
Nimepata.
Na mimi nimekwambia ukipata unafanyaje?
Na unanipa zawadi.
Unapata zawadi. Atangaa asubuhi unapiga kazi hapa kweli si kweli?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini Allah amekuletea riziki. Sasa hatuna longolongo. Ukipata unapata nini?
Zawadi.
Chukua hiyo. Fungua kwanza. Wewe njoo uwe shahidi wewe.
Mimi shahidi.
Sasa mbona kushika basha mwenzako? She, sogea hapo kidogo watu watakaoangalie huko.
Hii ni pesa shehe.
Shilingi ngapi?
5,000.
Mwambie mtazamaji anakutazama bana, nimepata 5,000.
Nimepata pesa 5,000.
Unamwambia nini? Pamoja wewe ni fundi, ukila saa umejaa oili mpaka machoni, Unakuta spana unaweza ukaimeza ile kuingia chini ya pikipiki umefunga, mara spana imeingia kwenye koo, lakini bado mambo ya dini unayafahamu. Unamwambia nini kijana aliokaa nyumbani? Unamwambia nini? Una lipi la kumwambia baada ya kupata furaha kuchukua 5,000 na kwa jirani, kwa mama leo unapiga pilau moja mujarab na juisi ya baridi?
Kwanza mshukuru Mungu kwa ujio wenu nyinyi, alafu vile vile ni kutupa hamasa kuzidi kuifuatilia dini yetu na kuitambua vizuri. Kuona washauri hata watu wengine, vijana wengine waendelee kuisoma dini yao itambue.
Kama ulivyomsikia ndugu yangu Ridwan amesema tumempa hamasa, tunawapa hamasa vijana tuendelee kusoma. Huyu bwana ataona nimemkataa, lakini nampa swali la upendeleo. Bwana njoo uwe shahidi. Swali la upendeleo ili sasa natoa kwangu mwenyewe na zawadi itakuwa yangu mwenyewe. Natoa, sawa? Nisomee dua ya kuwasha pikipiki.
Bismillah.
Ya kuwasha pikipiki hiyo si ya kula.
Yaani bismillah, unapotanguza bismillah chochote kinafunguka.
Haya, sasa zawadi yako hii hapa. Msalime Sheikh Kishki anakutazama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwambie neno lolote unalopenda kama shekhe wako unayempenda kumwambia. Umesikia basi unacheka. Unajua tangeni je unatabasamu bana.
Natabasamu, natabasamu.
Sasa utakumwambia shekhe neno lolote?
Nakubali tu mawaidha yake.
Unamfuatilia?
Na sana sana.
Basi tuendelee kufuatilia Kishki TV. Bana jamani, kwaherini. Sisi ukipata ni haki yako kukupa zawadi. Salamu alaykum. Usile hailiwi. Salamu alaykum. Ujambo. Sheikh Kishki unamjua? Unamjua? Umemwona wapi? Haya, mwambieni salamu alaykum. Haya, asanteni. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Naitwa Abduli Laurent.
Abduli, shekhe umekula vitu hicho kilemba hatari.
Hivi vitu vya Zanzibar Unguja huko.
Unaenda sehemu kutoa mawaidha au kuozesha?
Naenda kuozesha shehe.
Jambo la kwanza kwenye kuozesha ni nini?
Jambo la kwanza inahitaji subira, inahitaji elimu.
Kwenye kuozesha jambo la kwanza linahitaji subra.
Subira, elimu.
Sasa kipindi hewani ni Street Dawa.
Ndio.
Unaulizwa maswali, ukipata bana unapata zawadi.
Kama zawadi gani?
Ukikosa mimi nachukua hichi kisimu.
Simu ya shemeji yako bwana, samahani bwana.
Sasa sikiliza. Swali letu linasema hivi.
Ndio.
Nitajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Nguzo tatu.
Nguzo ya tatu ya Uislamu.
Hapo shehe nitachemka kidogo.
Utachemka kwani wewe chakula bana? Wewe jibu bana, acha kuniangusha bana.
Nipe swali lingine. Sikuangushi ila nipe swali lingine.
Swali ndio hilo hilo, wewe pambana nalo.
Nibadilishie swali tafadhali.
Itakuwa kilemba kizito, mvua kilemba.
Tafadhali. Kichwani kuna kipala bwana. Alafu kwa sisi wazee wa pwani kuvuliwa vilemba kazi kubwa.
Kwa hiyo sasa haya, so, tupe jibu basi. Maana unatazamwa live pale, afu mtazamaji atasema shekhe mkubwa anaenda kuozesha alafu nguzo ya tatu.
Bwana, najua kweli kabisa, lakini hapo nibadilishie swali.
Nikubadilishie swali.
Wala.
Swali letu huwa ni moja, labda nikupe la upendeleo.
Nalitaji hilo, na huenda likawa afadhali kidogo.
Unataka swali lingine?
Yeah.
Bana utajibu?
Inategemeana, nikiweza sinalijibu, nikishindwa basi inshallah.
Sasa utasema tena nibadilishie tena swali.
Hakuna.
Sasa wewe kwanza hili ushashindwa.
Yaani nitapokuwa nimeshindwa. Hili la kwanza nishachemka.
Ushachemka.
Wala.
Basi kama ushachemka, acha mimi nikuweke kwenye friji uwe wa baridi kwa kukupa jibu.
Inshallah, inshallah, inshallah nipe jibu.
Jibu lenyewe bana ni zaka, kutoa zaka. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah.
Inshallah.
Ya pili ni iqamati sala, ya tatu ni itau zaka.
Inshallah.
Elimu hiyo ya bure.
Ya bure, nashukuru sana kwa kunifikishia na mimi nitawafikishia wengine.
Oh. Haya sawa. Hebu sasa nenda pale kijiweni wafikishie.
Pale labda na wewe twende wote.
Mimi naenda huku kuangalia nena.
Kwa nini usifike na pale kuna vijana?
Nenda. Nakuja.
Mbona anza na huko?
Naenda pale kwenye wanapotengeneza. Nakuja, nenda bana usogo. Njoo, salamu alaykum. Vipi hali?
Shwari je.
Mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Amadi Ali.
Amadi Ali. Kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa bana upigwi. Swali letu linasema hivi: tajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Mimi sijui rafiki yangu. Sijapitia chuo kabisa.
Choo hujapitia.
Jana chuo.
Ila msikitini huo unapita.
Naenda sijui.
Sasa nguzo ya tatu bana, bana labda unaijua.
Sijui. Sijui kweli.
Kweli?
Kweli.
Sasa nikwambie jibu au nikuache utaangalia Kishki TV?
Ungeniambia jibu ningefurahi sababu sinanipa faida.
Asante sana. Sasa jibu lake kwamba ni kutoa zaka. Ya kwanza ni shahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, ya pili qamu sala, ya tatu itau zaka, ya nne somo Ramadhan, ya tano hajjul bait. Kwa zaka, itau zaka, kutoa zaka ndio nguzo ngapi?
Nguzo ya tatu.
Ya tatu. Kwa faida hiyo umepata Kishki TV. Sawa bwana?
Poa. Sasa umenipa faida na
Sasa umeona. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Wema.
Vipi hali?
Swali kama kawaida.
Naitwa Ismail Muhammad, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi Fadhili.
Fadhili. Kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi, ukikosa bana siondoke na mizigo yako, inabaki kuchukuliwa na usafiri. Swali letu linasema hivi. Swali letu linasema hivi. Tutajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Nguzo tatu ya Uislamu. Mimi bado mimi Mkristo. Mkristo mimi.
Usimetuambia bana wewe hakuna, wewe sio Mkristo. Mimi nakataa tena na pia. Fadhili wewe sio Mkristo. Mimi nishakuona msikitini wewe.
Mimi Mkristo.
Mimi nishakuona Mkristo. Wewe si Fadhili wewe?
Kabisa shehe.
Fadhili nani? Muogope Mungu.
Fadhili Tomasi.
Unaona sasa unanibadilisha. Mimi nimekuona msikitini.
Kabisa.
Mbona ulikuona msikitini?
Hamna shehe wangu. Mimi Mkristo kweli kabisa.
Kwa hiyo umebadilisha dini kwa ajili ya kipindi.
Hamna.
Mpenzi mtazamaji, bwana Fadhili huyu ndugu yangu Muislamu kabisa, lakini ameona mambo magumu, amepindua meza, amehamia, yuo ni Mkristo sasa hivi. Bana, haya wewe kama umeamua kupindua meza na kusema wewe Mkristo, lakini wewe Muislamu pale, sababu nimekuona unaongea na shekhe na sio, nishakutana na mwenzako anaongea titi ta ti ta ti. Leo wewe umenibadilisha dini. Haya bwana, twende. Haya bwana, kweli bwana. Ngoja ngoja, shekhe akisukuma inaenda haraka bwana.
Tusukumeni. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi hali? Subiri kwanza bana.
Wema kabisa.
Mzima.
Mzima.
Ah, tusukume bana, afu nitakuuliza swali langu mimi.
Haina shida.
So mashaka wakisukuma semeni bismillah.
Bismillah.
Ah, sukuma sasa uone kitu kitawaka. Sukuma twende twende twende. Ma mbona sasa vipi tena? Wewe vipi bana?
Ile ile show.
Gari ina tatizo gani?
Gari imezima tu ghafla, sumbua beti.
Kipindi hewani Street Dawa. Twende huku. Street Dawa bana.
Yeah.
Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa na kusaidia kusukuma gari.
Yeah. Niulize swali.
Au huko. Sasa hebu nitajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Yeah. Nguzo ya tatu ya Uislamu. Ngoja tusukume gari kwanza sababu
Sasa huko ninasukuma. Taja hapo sasa.
kuswali.
Kuswali. Ah, umekubali kwamba ukisema bismillah gari inawaka?
Ah, nimekubali.
Si unaona maisha akifanya jambo lao.
Kuswali.
Twende ukamwambia sio tumesukuma gari na Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, vipi hali?
Vipi hali?
Heli heli.
Bana, nilikuwa na ndugu yetu tunasukuma gari.
Ndio.
Hewani kipindi ni Street Dawa. Maswali mtaani. Swali letu linasema ni nguzo, tutajie nguzo ya tatu ya Uislamu. Asha.
Kuswali.
Kuswali. Shekha anasema kuswali. Wewe shekha ni ipi?
Kuswali kama hivyo.
Kuswali. Una uhakika? Shekha njoo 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 njoo. Njoo pale nimekunyamazisha kidogo upate wewe, hatari sana. Unaitwa nani?
Sheikh, mimi naitwa Musa.
Musa bin nani?
Musa bin Geoffrey.
Kwanza geuka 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 geuka. Umekubali kwamba umeona shekha kasukuma gari, gari imekubali. Muda wote mnahangaika, tunamwambia bismillah, jambo limefanyaje?
Jambo limekuwa heri kutokana na kwamba swala ni kila kitu katika dunia.
Limekuwa heri. Sasa swali letu linasema hivi. Maanake pale nilikuwa nakuzuia, ulikuwa unatamka kabisa. Swali linasema tajie nguzo ya tatu ya Uislamu.
Nguzo ya tatu ya Uislamu ni suna.
Ni sunna. Shekha anasema unaitwa nani?
Musa.
Sheikh Musa anasema ni sunna. Sheikh nani hapo?
Hussein.
Sheikh Hussein anasema ni swala, Sheikh anasema ni swala. Sasa ndugu zangu, mimi niwaambie kwamba swali letu bana, jibu lake sio swala wala sio sunna. Jibu lake bana ni zaka, kutoa zaka. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni kusimamisha swala, ya tatu ni zaka, ya nne ni saumu, ya tano ni kwenda kuhiji. Unafahamu bana?
Yeah.
Sasa wewe nataka kwa niaba ya wenzako, mtazamaji anaokutazama uko hivi sasa kupitia Kishki TV, unamwambia nini kuhusu kufuatilia mambo ya dini?
Kuhusu kufuatilia mambo ya dini. Kuhusu kufuatilia mambo ya dini, mimi ninachomwambia mimi, kwanza nataka moyo.
Yataka moyo. Si ndio moyo anao, ndio maana anapo.
Pili aswali, atoe zaka, aende akahiji.
Wewe unaenda kuhiji lini?
Mimi dalili yenyewe ya kwenda kuji sina, ila naomba Mwenyezi Mungu aniwekee wepesi.
Inshallah. Shekhe, wewe unaenda kuswali lini?
Shekhe, tukijaliwa hata Ijumaa naweza nikaenda msikitini Shekhe.
Ah, basi si tumesukuma ile gari linaenda wapi sasa hivi?
Ninaenda kazini.
Tupandeni sasa, tumesukuma wote bana. Pandeni bana. Mpenzi mtazamaji, siku zote ukifanya kazi kinachofuata na mimi hapa tukiwa hapa maeneo ya Tuangoma ndani ya gari hili, nami mtangazaji wako Ismail Muhammad pamoja na kameraman wangu Khatib, tukiwa na director wetu, cameraman wetu Yasin Buko anayetuonesha katika muonekano angavu kabisa, muonekano mzuri, muonekano mujarab. Usiache kuendelea kufuatilia kipindi hichi na vipindi vingine vingi vinavyopatikana Kishki TV. Tukutane muda mwingine tena, mara nyingine tena. Tutakuwa wapi, sehemu gani? Dereva tuondoke. Nikuage kwa kuambia kwa heri bwana. Gari ishawaka hii. Si cha kuzimia imeharibika. Mpenzi, kwa heri bwana mpenzi mtazamaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.